Shauku na mzigo wa maono yako na uongozi wako. Be passionate. Ladha ya maono inategemea kiwango cha shauku na mzigo ulionao juu ya hayo maono. Wapo baadhi ya viongozi, ni viongozi katika makanisa, katika taasisi mbalimbali, lakini hawana kabisa mzigo wala shauku juu ya kile wanachokiongoza. Hawana shauku. Jambo lolote ukilifanya kwa shauku na mzigo, basi utaweza kulifanya kwa ufanisi mkubwa sana na litakuwa na mafanikio makubwa sana. The passion. Shauku. Ukiwa na shauku, shauku inapasua miamba. Shauku inatoboa mahali ambako palikuwa hapapitiki, panapitika kwa sababu ya shauku. Kwa hiyo ukikosa shauku, usipoilinda shauku yako ikae vizuri katika maono, itafika mahali hayo maono hutayataka tena. Lakini shauku ikiwepo ndani, itafika mahali hata kama ni pagumu namna gani, utasema mimi sirudi nyuma, ni mbele kwa mbele, lazima nifike kule, kwa sababu unayo shauku. Je, unayo shauku katika uongozi wako? Kile unachokifanya kuna shauku ndani inayokusukuma na kusema siwezi kutulia, lazima nihangaike. Mimi nilikuwa nimeweka maono kuja kufundisha vijana. Nilikuwa na shauku nalo. Ni hela nyingi zinatumika. Huko redioni huko tumefanya matangazo karibu redio 4 hapa. Huko redio 4 uende na Biblia na kusema Bwana asifiwe, alafu wanakupa kipindi. Wanataka cash, pesa. Nini kimesababisha mimi natoa hela mpaka za mboga, nalipa redioni, nalipa wapi? Shauku. Kuna shauku ndani mwangu ya kutaka kuona watu wanafunguliwa. Msaidieni huyo, mpelekeni pale pembeni. Peleka pale pembeni. Tulisema tunapoendelea Mungu anaendelea na operation zake ndani kwa ndani. Nini kimesababisha mimi natoa hela mpaka za mboga, nalipa redioni, nalipa wapi? Shauku. Kuna shauku ndani mwangu ya kutaka kuona watu wanafunguliwa.
Asante Bwana kwa ajili ya watu wako. Asante Bwana kwa ajili ya nguvu zako. Asante Bwana kwa ajili ya nguvu za Roho Mtakatifu ambazo umezimwaga kwa watu wako sasa.
Kuna shauku ndani mwangu ya kutaka kuona watu wanapona. Kuna shauku ndani yangu ya kutaka kuona watu wanatoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Basi hakuna kitu kingine. Hakuna faida au sijui fedha au nini, no. Hamna. Na wengine wasionifahamu wanasema yani kulisha watu wote. Sisi hapa ni wachache, lakini ile kundi litakayokuja kesho la maelfu kubwa sana. Kuwalisha wale watu wote. Sisi wote tumekuja hapa, tumetoka Dar es Salaam, nimewaonyesha hao wote wanalala guest. Walipie ile guest, walipie hoteli, walipie chakula, walipie nini. Nini kinanisukuma mpaka nafanya yote hayo? Shauku. Shauku inafanya mpaka mahali pasipowezekana pawezekane.